25 is United Boys.
Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Watu wa BANGAL nawasalimia. Kwa sababu ya wakati, kwanza naomba Mheshimiwa Jibril, hiyo party isikuwe ya United peke yake, ikuwe ya United na Manazil yote pamoja, wote pamoja. Watu wa BANGAL, leo nimekuja na maneno lori nzima, lakini mumenichenga. Mimi ni msafiri, naweza ahirisha sala nikachanganya na Isha, lakini sitaki kwa sababu ya hao watu kukosa sala yao ya Maghrib. Kwa hivyo nasema congratulations Manazil na congratulations United. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Kwanza tuseme United pongezi, na pia niwapongeze Manazil, manake wamefika hii level hata wao, sio? Si lazima kuna mshindi, lakini leo United wamechukua, tuwapongeze. I have only one message for you. Kitu inaitwa ndoto, ndoto ni mbili. Kuna moja unalala unaamuka, unaota usiku kama unalala, na kuna ndoto inakukataza usingizi. Sisi tunaota ndoto ya Irba. Sisi tunaota ndoto ya Irba. Tunaomba muote na sisi. Kuna wizara ya mchezo serikali ya Irba italeta hapa. Na pia nataka kusema hivi, leo tumekuja kwa mwaliko ya Simba ya Burra Bidare, lakini tukiwa na yeye, mimi nataka kuleta league ya Irba Bangale insha Allahu taala.
Asante, asante. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Wapi salamu ya United? Wapi salamu ya United? Wapi salamu ya Manazil hapa? Mheshimiwa Wario, Mheshimiwa Ibrahim Sane, Mheshimiwa ndugu yangu Jibril Kuso Fanubasa, nimekuja leo hapa kwa mwaliko ya officials ya BANGAL akiongozwa na Chairman Idris, na nimefurahia sana. Kidogo tuweze kusikizana. Mimi Nilikuwa mchezaji wa United Boys kwa miaka karibu 10 na kitu, na nimeenda bila hata kuonja cup siku moja. Nimegangana sana mara mingi. Ama hamutambui mimi nilikuwa mchezaji hapa? Wangapi wameniona nikicheza hapa BANGAL? Wangapi hapa? Bas, mimi ni legend kabisa hapa. Kwa hivyo leo nimekuja na bahati mzuri, lakini kwa sababu kura sio ya United peke yake, siwezi wadunga ndugu yangu, pia nahitaji ya upande mwingine. Lakini hongera kwa United na hongera kwa Manazil. Kila wakati mimi nikiangalia hii Manazil pia inakaa iko na fans wengi sana BANGAL. Nikiangalia status hivi, nikiangalia status hivi ya vijana ya BANGAL, naonanga Manazil wakiwa wameshinda cup mara mingi, status ni yao, si ndio? Kwa hivyo leo nawaambia asiyekubali kushindwa si, asiyekubali kushindwa si. Mimi nataka kuwashukuru sana vijana wangu wa BANGAL, lakini nataka tu improve kitu moja. Mimi leo nilikuwa hata nimekuja na pesa mingi, lakini kama nitarudi nayo kwa sababu ya ile discipline ambayo, lack of discipline ambayo nimeona hapa. Ile liga ambayo imepangwa vizuri last time, penalty tulikuwa tumewatch tukiwa vijana United. Mnataka kukosea legend wenu hapa? Mnataka kuona Bidar? Mnataka kuona Bidar? Sasa nataka kuambia kitu moja, Maghrib imefika na hatutaki kupoteza muda. Next time tafadhalini sana. Mimi tarehe 4, wiki 2 ijayo inshallah, uwanja huu wa BANGAL itakuwa ndege itashuka hapa biidhnillahi, na waziri wa finance John Mbadi atakuwa anafika BANGAL hapa. Na ile nidhamu naona hapa, sintaambiwa mheshimiwa, vijana wako ni wabaya. Wangapi wako tayari kukaribisha viongozi hapa? Na mnajua rais amefika hapa, viongozi wengine wamefika hapa. Nataka tukaribishe viongozi tukifika na viongozi. Mmesikia? Mimi nimetoa 15,000. Mheshimiwa Ibrahim Sane ameongeza 5. Mheshimiwa Ali Wario ameongeza 5. Hiyo ni ngapi? 25,000. Fanubasa
5,000.
5,000. 20. Kwa hivyo inakuwa ngapi? Mbona hata makofi sisikii wazee? Hiyo ni 30,000 Kenyan shillings.
Nasindikiza na 2,000. Ibrahim Dere nasindikiza na 2,000 United.
Ibrahim Bile amesindikiza 2,000 na United. Wapi makofi yake? Hiyo ni 32,000. Hiyo makofi haitoshi. Kwa hivyo 32,000 Kenyan shillings. Anapewa nani? Mimi namkabidhi Idris ili ampatie.